Yeah, mimi kama msanii wa Bongo Fleva na support sana harakati ambazo zimeanzishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM, au sio bwana? Pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo kupitia kwa naibu waziri kuhakikisha kwamba wasanii sasa wanavaa nguo ambazo ni za star, nguo zenye heshima na vitu kama hivyo kwenye videos pamoja na mitaani. Hiyo na support kabisa ili kurudisha utamaduni wa Mtanzania. Lakini niwakumbushe tu kitu kimoja kwamba wizara kama wizara sijui kama wana wazo gani, kwa sababu nimekuwa nikikerwa sana na ni siku nyingi sana nimezungumzia suala la kufungiwa kwa audio ngoma za wasanii ambazo tayari zimeshatapakaa mtaani, kufungiwa kwa video ambazo tayari watu wanazo kwenye simu, wanazo mitaani, kwenye mabaa, kwenye magrosari na kila sehemu, alafu unakurupuka tu, yani unakurupuka kama mtu ambaye alikuwa amezama kwenye maji, kabebwa na mafuriko, vyovyote vile anavyoibuka hivi hawezi kuona mbele. Kwanza lazima ajifutefute usoni ili aweze kuona. Sasa Baraza la Sanaa, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wana kazi gani? Kila siku tunazungumza wasanii, tunaomba Baraza la Sanaa la Taifa liwe na blog, liwe na mtandao ambao kila msanii anapotaka kutoa ngoma yake, anapotaka kutoa video yake, aipeleke kwanza pale. Hata kama wasanii wako mikoani, wanaweza wakuituma kwa email hiyo ngoma, wanaweza wakaituma video, wakaikagua, wakaiona. Then wakiwa na hiyo blog, wanaweza wakaitangaza nchi nzima kwamba media yoyote isicheze wimbo wote au video yoyote mpaka video au audio ambazo zimepitishwa na Baraza la Sanaa la Taifa kwamba hizi ni clean vision, yani clean vision, yani nani clean version, kwamba hizi hapa ndio ngoma ambazo zinatakiwa kuchezwa na tumezikagua, zimethibitishwa. Mbona hata vyakula vinakaguliwa na TFDA? Mbona TBS wanakagua vinywaji? Kwa nini wao Baraza la Sanaa? Kwa sababu mziki ni chakula, mziki ni chakula, lazima kikaguliwe na baraza husika. Kama linashindwa kukagua, mfano ngoma ya Albert Mangwair Mikasi, ni ngoma iliyo hiti katamba sehemu zote, kila kona, lakini Baraza la Sanaa lilikurupuka na kufungia ngoma hiyo. Sasa unafungia nini? Yaani badala ya kuzuia mtu umpe dawa asialishe, we unampa dawa wakati ameshaalisha tayari. Unakuja ngoma kama hizi za Kibamia kina Roma, unafungia ngoma ambayo watu wanayo mikononi, wanayo kichwani, kwenye akili zao tayari. Unafungia nini? Kwa hiyo ni lazima Baraza la Sanaa liweze kuchukua mkakati wa kukagua nyimbo, liwe na mtandao. Kuna ofisi pale Ilala zimekaa tu, kiwepo kitengo cha kukagua mziki, then ndio video zinarushwa. Zikishawekwa pale, redio na TV zinajilizisha kwamba hizi ngoma ni kali. Hata msanii akiipeleka yeye mwenyewe tayari EFM wameshaona kabisa ilishapitishwa kule kwenye ule mtandao. Zile ambazo hazijapitishwa basi haziwekwi katika ule mtandao. Unakuwepo mtandao wa taifa kupitia Baraza la Sanaa la Taifa. Tumeshachoshwa na hivi vitu ambavyo ngoma ni mbaya, ngoma inaharibu jamii, ngoma inahatarisha amani, imeshazagaa mtaani, alafu mnakurupuka kuja kufungia. Mnaonekana hamfai kabisa kuwepo kwenye ofisi. Mamba Dudubaya oili chafu.